Walifanya tathmini kwenye mwaka 2008 2007, wakagundua kwamba katika maeneo ambayo yapo duniani yanayoweza kuendelezwa kwa kilimo kwa kuongeza tija au kufungua maeneo mapya kusudi dunia ijitosheleze kwa chakula hasa itakapofika mwaka 2030 2050, asilimia 60 ya maeneo hayo yako Afrika kwa dunia nzima. Na katika hayo 60, asilimia 50 iko katika nchi ya Tanzania, Zambia na Mozambiki. Na asilimia kubwa ya lile eneo ambalo liko Tanzania liko katika ukanda huu wa kuanzia pwani mpaka mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo unaona nafasi ya Tanzania katika usalama wa chakula, sio Tanzania tu, Afrika na dunia nzima. Kusudi dunia iweze kujiendeleza kwa chakula na kujitosheleza, tunawajibika kuhakikisha kwamba tunatumia kwa ufanisi fursa hizi ambazo tunazo, kwa sababu sehemu kubwa ya eneo la kuongeza chakula na kuleta usalama wa chakula duniani iko katika nchi ya Tanzania, asilimia 50 kwa maana ya Tanzania, Zambia na Mozambiki. Na Tanzania sehemu kubwa iko katika ukanda wa SAGCOT. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu nieleze hivyo kusudi ujue umuhimu wa hii kazi ambayo inafanyika. SAGCOT ni sehemu ya ASDP2 na kuna kazi ambazo tunazifanya zinaenda moja kwa moja kwenye mchango ambao ASDP2 inatoa. Lakini kazi nyingi ambazo tunazozifanya sisi, kuna zile nguzo za ASDP2. Moja muhimu sana ni lile eneo la mazingira bora ya kibiashara, lakini kuongeza tija na uzalishaji, na hayo maeneo ni muhimu kusudi kujenga confidence ya private sector kusudi kuweza kwenye kilimo. Na tunapozungumzia sekta binafsi au private sector, ina maana kuanzia mkulima mdogo mpaka wale wakati na wale wakubwa. Mkulima mdogo ndiyo sehemu kubwa ya private sector hapa nchini, hapa tulipo. Na kusudi kuendeleza transformation kwenye kilimo, lazima tumbadilishe yeye mwenyewe kwa kumpa maarifa na mbinu, lakini vile vile kumtengenezea fursa kusudi aweze kutumia maarifa hayo na hizo mbinu ambazo zipo. Kwa hiyo huu ni mchango ambao tutautoa ndani ya SDP, ASDP2, jinsi tunavyoshirikiana nao.